Anasema mfasiri, hadha ikhbarun bighaibin, hapa Mungu anatoa taarifa za mbali. Aisa yahalifuna inda rujuika, watakuja kuapa wakati utakaporejea. Min ghazwati Tabuk mu'tadhirina bihadhihi alaimani alkadhiba, wanakuja kutaka samahani kwa viapo hivi vya uongo. Allahu akbar. Waqad hasala, na hili lilitokea kama akhbara alquranu, kama ilivyotoa taarifa Qurani. Fakana dhalika min awdahi almu'jizati alquraniya, kwa kutokea hili ikawa ni katika miujiza ya wazi wazi kwamba mtume anaambiwa kabla hajaondoka, hawa waliotaka udhuru mikirudi watakuja kusema moja mbili tatu. Walivyorudi kweli bwana mtume, makundi ya wanafiki yanakuja kumtaka udhuru. Ukisoma katika kitabu cha Riyadhus Salihina mlango wa kwanza, babu ikhlasi nia, unamuona Kaabu ibn Maliki na Murara ibn Rabii na nani mwingine yule, wale watatu ambao hawakuongozana na bwana mtume si kwa unafiki, lakini hata walipopigwa kampeni, lakini wakasema hapana, sisi tunasimama na Mwenyezi Mungu na kwamba hatuwezi kusema uongo, hatukuwa na dharura yoyote, nafsi na sheitani zilitupitia. Mungu hawa akawatoa katika wale waliokuja kuomba samahani. Hawa wakaambiwa wabaki mpaka itakapokuja toba yao. Rudi kule utaiona hicho kisa cha Kaabu ibn Malik. Sawa, ndo mnasaba wenyewe uko hapa. Anasema Mwenyezi Mungu, yuhulikuna anfusahum, watu wanaoapa alafu hawaheshimu viapo vyao, watu hao wanaziangamiza nafsi zao. Wallahu yaalamu, Mungu anajua, innahum lakadhibun, kwamba hao watu ni waongo. Hata kama ukamuona anaapa, hata kama ukamuona kabeba msahafu anaapa, lisikushughulishe kubeba msahafu. Innahum lakadhibun. Kuna vita vilipiganwa baina ya Waislamu kwa Waislamu. Vita vinaitwa nini? Vilipiganwa baina ya wafuasi wa Sayyidina Ali ambaye ni amiri lmuminina anayetambulika na Waislamu wote, lakini na baina ya sahaba mwingine Muawiya ibn Abi Sufyan pamoja na Amr ibn al-As kwa upande mwingine. Vita vikapiganwa, ikafika mahala jeshi la Muawiya likawa linashindwa. Wale askari wa Muawiya wakatumia mahila, wakachukua misahafu wakaweka katika mishare yao, alafu wakanyanyua juu namna hii, wakawa wanatangaza eti turudi katika kitabu tukatafute fatwa nani yuko katika haki. Sayyidina Ali akaambia hawa waongo, nyinyi hamjui tu, lakini kwa kuwa watu wengi hawakuwa na ufahamu kama wa Sayyidina Ali, hawakumuelewa, wakasema maadamu washanyanyua msahafu wale, hapana, sio waongo. Yani wao walikuwa wanadhani kama wale maswahaba waliokuwa wanaishi na bwana Mtume. Umefahamu? Allahu akbar. Baada ya kukubali lile, ndiyo ikawa sababu ya Sayyidina Ali tena uongozi kuja kuanguka na yeye kuuawa, na hata alipochaguliwa Hasan ibn Ali hakuweza kusimama katika uongozi, mwisho akajiuzulu, akabakia uongozi sasa wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Ukaendelea uongozi huo kwa akina Bani Umayya. Shafahamu, kuna watu wanaweza wakaitumia Qur'ani wakikumaanisha kwamba wao ni wa kweli. Sawa, sio kila anayenyanyua Qur'ani ukamuona huyo ni mkweli. Na lau ingelikuwa wa kweli, saa hizi tuna madaraja ya juu, gari zinapita huko kwa uaminifu wa watu. Lakini subhana man tawahada bil mulki. Hey. Tayib, Mwenyezi Mungu, wallahu ya'lamu innahum lakadhibun afa Allahu anka lima adhinta lahum. Wanawazuoni wanatuambia ukitaka kuijua sharafu ya Bwana Mtume, ukitaka kuijua sharafu ya Bwana Mtume isome aya hii. Mtume alipokuja kutakiwa zile dharura na wale wanafiki, yeye hakutaka kufuatilia. Una dharura haya baki, una dharura haya baki, una dharura haya baki. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halikumpendeza. Ilikuwa anatakiwa Bwana Mtume afuatilie, huyu ana dharura kweli? Ushafahamu? Sasa anagombwa Bwana Mtume, lakini angalia huko kugombwa kwenyewe, kipenzi kinagombwa na mpenzi wake. Anagombwaje? Afa Allahu anka, Mungu amekwisha kukusamehe, lakini lima adhinta lahum, kwa nini uliwapa ruhusa hawa? Umeelewa eh? Anaambiwa ushasamehewa, yani amesamehewa kabla ya kuambiwa kosa lake, alafu anaambiwa lima adhinta lahum, kwa nini uliwaruhusu hawa? Subhanallah. Anasema mfasiri, talatufun, huo ni upole, fi itabi rasul, katika kugombwa Bwana Mtume, anafanyiwa upole Mtume wa Allah, haithu quddima alafu, pale ulipotangulizwa msamaha, ala alitabi, kuliko kule kugombwa kwenyewe, ikraman lahu, kwa sababu ya heshima ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu wewe sema mie na Mtume sawa sawa tu. Wewe na Mtume sawa sawa. Ukienda chini hapo, qala almufassiruna min hadhihi alaya, kutokana na aya hii, yaarafu linsanu, mwanadamu yoyote aliye sawasawa akili zake anajua makanata rasuli sallallahu alayhi wasallam, nafasi ya Bwana Mtume anaijua kupitia hapa, inda rabbihi, mbele za Mola wake, wa uluwa qadrihi, anajua ujuu wa nafasi yake Bwana Mtume sallama, wa sumuwa manzilatihi, na kutukuka manzili ya Bwana Mtume sallama. Sawa eh? Basharahu bil afwi, Mwenyezi Mungu anampa bishara njema Bwana Mtume kwamba nimekusamehe, kabla an yukhbirahu bidhambi, kabla hajampa taarifa kosa lake nini, kashamsamehe kabisa. Walau qala lahu muaniban muatiban, kama angelisema kwanza kumgomba, lima adhanta lahum, alafu tena ndio akaja akaambiwa umesamehewa, la khifa alaihi, ingelikuwa mashaka kwa Bwana Mtume, pangeogopewa an yashuka qalbuhu huznan wa kamada, ingelikuwa panaogopewa kwa Bwana Mtume angelijawa huzuni kubwa, kwa nini amegombwa eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu ameanza kumsamehe. Huyo ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akramul makhluqina, afdalul makhluqina, sayyidu waladi Adam, yeye ndiyo bwana wa watoto wote wa Adam, wala fakhra. Anaulizwa Bwana Mtume, mata kunta nabia, kwani wewe ya Rasulallahi unabii hasa umeupata wakati gani? Anasema wa Adamu baina tin, nimepewa unabii mimi toka Adamu hajaumbwa angali dongo. Ushafahamu eh? Ehe, Bwana Mtume ni wa mwanzo wa mitume wote. Kwa nini? Kwa ile sifa kutangulia sifa yake, lakini akhiruhum dhuhura, wa mwisho wao kuja kudhihiri eh? Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi tunayenasibika na Mtume Muhammad ni ashraful umami, Sawa eh? Sisi ni ashraful umami, ni katika ummati bora kabisa kuliko umma mwingine wowote. Na ndio maana Mtume akafika kutuambia kullu ummati yadkhuluna aljanna, kila aliye umma wangu ana nafasi ya kuingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Kama hutaki kuingia peponi hutoshikiwa kiboko, lazima uingie peponi. Lakini nafasi ya kuingia peponi tunayo ummati Muhammad. Kuntum khaira umma. Tunakwenda pamoja eh? Afallahu anka lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaku. Ulikuwa usiwe wa haraka kutoa ruhusa, bali ilikuwa ufuatilie mpaka ibainike kwako alladhina sadaku, wale waliosema kweli, wataalama alkadhibina, na uwajue waongo. Ilikuwa hapo lazima usiwe na uharaka eh? Shafahamu, unafundishwa na wewe ummati Muhammad, lolote litakalotokea kwako, hata nyumbani kwako, hata katika maisha ya mke wako, sijui ningesema hivyo ndio tu, si mtanisamee, maisha ya ahali wako nyumbani, umepata taarifa fulani, usiwe na haraka ya kutoa maamuzi, bali fanya uchunguzi wako, hata yatabayana lakal haqu, mpaka ukweli udhihiri kwako. Huu ni ukweli. Kuna wengine unavyoishi wewe na ahali wako mtaani wanachukia, hawagombani wale bwana, wanapendana. Yule bibi akija mumewe anatoka kwa heshima zote, anainama, anampokea hata kama kabeba tasbihi, anampokea bwana. Na mtu na mkewe waweza ukawaona wanafua wakianika pamoja, wenyewe ndani mwao Qur'ani, ukiwaona wenyewe wanasomeshana Qur'ani, basi watu wanachukia. Sasa unaweza ukaambiwa hapo Taveta njiani, ukaambiwa bwana mkubwa, samahani, najua nyumbani kwako unavyopendana sana na ahali wako, lakini mimi unisamehe, nina jambo nataka kukwambia. Vipi? Yule mkeo bwana, mfuatilie vizuri bwana. Ushafahamu eh? Mfuatilie vizuri, usimuone vile ukija anajidai kukunyenyekea. Sasa we ukitoka pale ushavimba kila upande. Sasa kama hukuwa na busara, ukifika tu akitaka kukupokea, ameshika adabu yako bwana, sitaki, nakwambia sitaki kabisa. Vipi mme wangu, sitaki, habari zako zote nishazijua. Kumbe huna habari hata moja. Ushaona eh? Kumbe watu wanataka kukufitini katika ndoa yako. Tulia, fuatilia, utafika mahala utaupata ukweli. Umefahamu? Usikurupuke eh? Siku moja tulisema hapa, ukiwa na gari usimpe lifti mtu siku hizi. Tuliwahi kusema hivyo eh? Juzi kuna mtu mmoja akapigwa hapo, kaombwa msaada alfajiri alfajiri, nadhani ile gari SMZ ile, kaombwa msaada, tunakwenda kazini, vijana wawili wameshuka katika hii bajaji, kumbe yule dereva wa bajaji na wale waliopaki walao hili moja, wakaingia katika gari, wametembea kidogo, wakaambia basi tushushe hapa, sisi tushafika. Wanashuka, wanamwambia bwana mkubwa, kwa usalama wako, wana nondo, kwa usalama wako kila ulicho nacho utupe. Dereva anawauliza mmenipa nini mpaka niwape? Alichezea kipondo, walimtoa mule katika gari. Alipopiga kelele ya kusema jamani ninakufa, watu walipokuja wale majambazi ndio wakawatangaza mwizi huyo. Watu walipoanza kukuzuka, mwizi jamani, mie so mwizi. Wale jamaa wameingia katika bajaji yao. Ya Allah, umefahamu? Basi hiyo ndio dunia iliyopo. Kamkuta mtoto wa mtu hapo wa kike saizi, ninakwenda kwa rara mwalimu, eh? Ninakwenda kwa rara, mwambie ngojea daladala. Na mimi ninafika kule, maana itafika kesho asubuhi utatangazwa tu katika mawio, na mawio yanatungoja si akina Shahrani. Umefahamu bwana?
We kuwa makini sana heshima yako, Heshima yako kuwa nayo makini sana heshima yako. Ukiharibiwa heshima yako, kuitengeneza heshima ni tabu kubwa, tabu kubwa kuitengeneza heshima yako. Jitahidi sana, ibakie kudura ya Mungu, ibakie kudura ya Mungu. Unakaa na mke na mke ana ndugu yake, siku mke kaondoka nyumbani, yule ndugu yake yule mwambie huyu ondoka naye, huyu ondoka naye, asibaki hapa. Jaribu kuchukua tahadhari sana, ndio dunia ilivyo, Ndio tunachoambiwa hapa, hata yatabayana laka, mpaka ikae wazi kwako, Alladhina sadaku, kuwajua wanaosema kweli, wataalama alkadhibin, na uwajue waongo, Kwa kukamilisha darasa letu, la yastaadhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanaomuamini Mwenyezi Mungu kikweli hawawezi kuja kutaka idhini eti wakuache wewe bwana mtume uende vitani, wao wabaki nyumbani kwao na wake zao, alafu wale chakula kiwapite. Haiwezekani kwa waumini, hilo haliwezekani. Khubaib ibn Adi amechukuliwa na makafiri, amekwenda kukatwa viungo, anadhalilishwa, anakatwa kiungo kimoja kimoja, alafu anaulizwa atuhibu an yakuna Muhammadu makanaka wa anta naji, unaonaje, unapenda Muhammad angelikuwa hapa tunamnyanyasa kama hivi, wewe uwe salama? Anasema huko aliko Muhammad siko tayari hata achomwe na miba mduchu, alafu mie niko katika amani. Hao ndio waumini wa kweli. Kwa sababu gani? Annabiyu aula min anfusihim, Mtume Muhammad ndio, kama mnaambiwa kuna kitu nambari 1, basi awe nambari 1 Mtume Muhammad. Umefahamu? La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka niwe mimi bwana mtume napendeza zaidi kwake, min nafsihi wa malihi wa waladihi, sawa, kuliko chochote. Nafasi ya kwanza awe bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi waumini la yastaadhinuka, hawawezi kuja kukuomba ruhusa. Alladhina yu'minuna billahi, wale wanaomuamini kikweli Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, waje kuomba ruhusa ya nini? An yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, kwamba wasitoke wakaongozana na wewe wasende kupigana, yani kwamba wasitoke kwenda kupigana kuipigania dini ya Mungu, bi amwalihim wa anfusihim. Waumini wa kweli hawawezi kuwa na sifa hiyo, Wallahu alimun bil muttaqin, Mungu anawajua wacha Mungu, anawajua. Na waumini ni katika sifa zao kuwa wacha Mungu, ay alimun bihim liannahum mukhlisuna fil iman, anawajua kwa sababu wao imani yao ni imani ya ikhlasi kabisa, Muttaquna lirrahman, wanamuogopa Allah subhana. Innama yastaadhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanaoweza kukuomba ruhusa kama walivyokuomba ruhusa ni wale watu ambao kwamba la yu'minuna billahi, wale wasiomuamini imani ya kweli Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na wasioiamini siku ya mwisho. Wartabati qulubuhum, na nyoyo zao siku zote zina wasiwasi juu ya utume wako, Qur'ani uliokuja nayo, kufufuliwa viumbe, nyoyo zao wao zina wasiwasi, Fahum fi raibihim yataraddadun, kwa hivyo wao katika shaka zao wanataraddadi, hawana cha kushika, hawana la kukamata, Yataraddaduna, wanataraddadi. Jamani, mtume ni mtume wa kweli, Qur'ani ni kitabu cha kweli, Uislamu ni dini ya kweli kweli, watu watafufuliwa. Yataraddaduna. Imekuja innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, wanamuamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wanamuamini mtume wa Mungu kikweli kweli, wanaiamini Qur'ani kikweli kweli, Wanaiamini siku ya Kiyama kikweli kweli. Thumma lam yartabu, kisha wakawa hawana shaka. Allah anasema ulaika humus sadiqun, hao ndio watu wa kweli. Allahumma ja'alna minal mu'minin almukhlisin almuttaqin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma habbib ilayna aliman wazayyinhu fi qulubina waj'alna minar rashidin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ahyina muslimin wa amitna mu'minin wa alhiqna bisalihin. Allahumma ya Allah biha ya Allah biha bihusni alkhatima ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.